Ndugu zangu wananchi, tumeshuhudia serikali yetu ikiendelea kukanyaga mahusiano na mataifa mengine. Serikali bungeni iliahidi kwamba itajenga reli ya kati kuanzia mwezi Disemba mwaka huu. Kwa fedha gani? China ilikubali kutoa mkopo wa dola bilioni 7, yani zaidi ya shilingi trilioni 15 kwa ajili ya ujenzi wa reli ya kati. Serikali ikaenda kinyume na taratibu ambazo China wanazifuata katika kutoa mikopo. Wakatangaza zabuni huko, wakapata kampuni tu kutoka Uturuki kwa ajili ya kujenga reli. China wametia mguu chini, wamekataa, hawatoi hela. Reli ilikuwa ianze kujengwa toka mwezi Disemba mwaka jana, kilomita 200 kuanzia Dar kwenda Morogoro. Mpaka sasa hivi hakuna kilichoanza kwa sababu China imegoma kutoa fedha, sababu serikali imejifanya kiburi za taratibu za namna ya kupata fedha. Sasa wewe una wauzi wa Marekani, una wauzi wa China, utakuwa mgeni wa nani? Ndio maana tunawaomba hawa watawala, mkitaka wawasikilize, msiwape kura, msiwape kura. Na tutaendelea kupigia kelele mambo haya ili serikali ibadilike, ibadilishe namna inavyofanya kazi. Haya mambo haya ya kwenda kinyume na marafiki zetu wa siku nyingi yameanza, na kuna mifano mingi. Nyinyi hapa mlimshuhudia yule mfalme wa Morocco, si ndio? Alikuja hapa akaahidi si kujenga misikiti, akaahidi kujenga uwanja Dodoma, si ndio? Si mnamkumbuka yule? Sisi toka enzi za Mwalimu Nyerere, rafiki zetu sisi ni wale wanyonge wa Sahara Magharibi wanaokandamizwa na utawala wa Morocco. Toka serikali hii ya awamu ya 5 ingie madarakani, wale ambao wanawakandamiza ndio ambao sisi tumewakumbatia dhidi wanaokandamizwa. Yaani ni kama ingekuwa kama bado makaburu wapo, sisi tuna makaburu dhidi ya ANC.